Shalom na kusalimu katika jina la Yesu. Kwa majina yangu naitwa Seer Grace Mchomba. Na leo ninaomba dakika zako chache sana usikilize hiki ninachoenda kusema. Kuna mtu aliuliza swali katika video yangu iliyopita ambayo ilikuwa inahusiana na siri za waonaji, seers. Jambo zuri pia kuweza kuuliza maswali kama hizo video ambazo tunafundishana, tunaelekezana vitu hivyo, vyote ni kujengana katika mwili wa Kristo. Na swali lake lilienda hivi kusema, akasema mbona seers, prophets and prophetesses huwa ndoa zao zina misukosuko sana? And why, swali la pili hilo, and why are introverts juu kama mimi, pamoja na kuwa spiritually awakened, I enjoy time when I am alone. Hilo swali la pili anauliza kwa nini kwamba kwa nini wengi wao seers na prophets na prophetesses wanakuwaga introverts, kwamba hawa watu wanaenjoy kuwa na muda wao binafsi mbali na kuwa na watu. Wanapenda kuwa alone. So nitaanza kujibu swali hilo la pili, ndo nije swali la kwanza la kuhusu ndoa za watu hao, seers, prophets and prophetesses. So kwa nini wao wanakuwa introvert na kwa nini wanapenda kuwa na time alone? Sasa ngoja nikwambie kitu. Introverts ni wale watu ambao wanapenda calm environment, wanakuwa na limit kwenye kuengage na watu. Hawapendi sana kuengage na watu, wanapenda kuwa na muda wao kipeke yao, wanapenda kuhusika na vitu vyao wenyewe. Yani wao wanafocus sana na their own feelings, their own wants, their own time, their own issues. Na huenda kawa hata sio issues za maana sana, lakini they enjoy to do those stuff alone. Hawapendi kuengage na watu kwenye masherehe, kwenye maeneo ambapo kuna watu wengi. They really don't enjoy. Ni wale watu ambao hawapendi. So kwa nini hivi vitu vinatokea watu wa design hao? Seers, kutokana na mujibu wa swali lake, seers, prophets na prophetesses. Cha kwanza uelewe watu hawa ni wakina nani. Hawa watu ni watu ambao wanaosema kwa niaba ya Mungu. Vinywa vyao vinatumika kusema kile Mungu anachokisema. Na ngoja nikwambie, kuongea sawa kwa niaba ya Mungu ni almost impossible. Mungu msimuone kama Mungu ni mchezo mchezo. Kuongea direct from God, it's almost impossible unless you have godly characters. Your mouth will not be used. Sijui kama unanielewa. Will not be used. Achana na haya mambo ya anointing and whatsoever. Yani the fact kwamba unatupa fresh word from God, straight from God, that breaks chains, that heals people, that zinawakomboa watu. It is impossible unless you have godly character. Achana na haya mambo ya kwamba mtu unakuwa na mafuta, unatembea kwenye anointing, neema yake ipo, unatoa mapepo, una nini. Okay, it can be there, but kuwa na ile fresh neno la Mungu linalotoka kwenye kinywa cha Mungu ambacho wewe unakuwa kama umetumika straight from God, sawa? Ni haiwezekani, labda uwe na mfano na nini character za Mungu ndani yako. To be honest, kwamba utapuyanga puyanga, utapuyanga puyanga juu chini, lakini the word, neno linalotoka, it's not fresh from God. Kama messenger mwenyewe ni wrong, the message will be wrong. Mungu anajitahidi sana kutafuta messengers ambao watastay in their truth na kuprovide message in truth. Ana spend a lot of time Building these messengers ambao watakuwa loyal, they will remain truthful. Sawa? Kusema neno lake in truth, ku bring their message in truth. He spends a lot of time. Ni kweli anatumia watu wengi, lakini kuna watu amewachagua ambao watakuwa wanasema kutoka kinywa chake directly. God speak directly and indirectly, kama unaweza ukaelewa hivyo, sawa? So kuweza aongee na wewe directly na kufikisha hivyo vitu katika usahihi huo, lazima akuandae. My friend, vishawishi vilivyopo duniani yani in every angle, ndani na nje, ambavyo vinaweza vikamuattack a messenger asiweze kufikisha ujumbe in truth, katika ukweli wake, katika ukweli wake. Kwa hiyo hiyo ni introduction. Now kama ukigundua like God uses in a midst, God uses these people, prophet, prophetess. Hilo ni la kwanza, nataka ugundue kwamba Mungu yuko concerned kwa yule messenger na yuko tayari amtengeneze messenger, yule mjumbe, mtoa ujumbe, yuko tayari amtengeneze kwa muda mrefu akue, sawa, ili afike mahali kwamba ana uhakika kwamba huyu mtu anaweza sasa, yani ana uhakika kwamba huyu mtu anaweza akampa jumbe zake kama zilivyo na akawasilisha bila hofu na vyovyote. So katika kutengenezwa huko ndiko sasa huyo nabii au ni mwonaji, ndo ndipo Mungu anaamua kumtenga, anaamua kumtenga na kujenga mahusiano yaliyo intimate, mahusiano ya ndani zaidi na ya karibu na huyo messenger. Yani huyo messenger anajenga mahusiano ya karibu na very close kuliko mtu mwingine yoyote na Mungu. Sasa the alone time, huo muda ambao unasema mimi niko alone, bila kujua kwamba hiyo ni simu inakupigia, hiyo ni simu inakupigia. Mimi nikiwa every time nikiwa alone ni kama simu inanipigia, like ni kama napigiwa simu in heaven kwamba yo, you're called, pick up, pokea simu. So it's your time to spend time with God. Sasa hicho kipindi ambacho unasema mimi nasema mimi ni introvert au mimi nakuwa alone, ndicho kipindi Mungu anakitumia, sawa? Na mara nyingi inaanza mwanzoni kabla haujajijua kwamba wewe ni prophet, ni seer au ni prophetess. Na hii pia inawahusu pia watumishi wengine ambao wanatumika in prophetic. Unajua, unaweza usiwe kabisa na title ya prophet, lakini wewe katika huduma yako unatumika prophetically. Kwa lazima kuna a road utapitia ya road za prophets. Lazima uijue kuielewa sauti ya Mungu. Sijui kama unaelewa. Yes, lazima. Kwa hiyo hichi kitu pia navyovisema vinaweza vikawatokea pia hata watumishi wengine. Kutokana na hiyo barabara au ni nini, namna ambao wao wenyewe kwenye huduma yao wanavyotumika. So katika huo muda ambao uko alone, sawa, Mungu anatumia kukufundisha, anakutumia kukusafisha, anatumia kukuperfect, kukukamilisha kwa ajili ya kusudi. Yaani kabla hata hujajigundua uko kwenye hiyo huduma, toka mwanzo huo muda yeye Mungu anakufundisha bila wewe kujua. Wewe unaona natengwa, marafiki wameniacha, niko mwenyewe, wazazi wamenitenga. My friend, you're being taught, unafundishwa. Mungu anakufundisha vitu vingi. Anakufundisha how to bear with kudili na kukataliwa, rejection. Yaani hey, Mtumishi wa Mungu sana sana ambaye ni prophet au prophetess au anatumika prophetically, kuna maeneo ambapo anasema sawasawa na Mungu asemavyo. Hatakiwi kuchakachua neno lolote, na hayo maneno utakuta ni hard truth, sawa? Ni ule ukweli unaouma. Utausemaje huo ukweli unaouma wakati unaogopa rejection? Katika iko kipindi cha alone time, pia ni kipindi ambacho Mungu atakufundisha rejection, to be rejected, how does it feel, how to bear with it, kwamba sasa kazi ikifika, muda wa kazi ikifika, kusema neno la Mungu kama lilivyo, ambalo ni linauma, linagonga kwenye mioyo ya watu, utasema because utakuwa hauogopi kukataliwa, hauogopi watu watasemaje, hauogopi watu watakutreat vipi, kwa sababu wewe na master wako ni kitu kimoja. So katika hiyo alone time Mungu anaweza kufundisha vingi. Atakufundisha obedience, atakufundisha discipline, atakufundisha how things work out, atakufundisha how to deal na negativity. Yani on that period of alone time, on that period ambao huelewi vitu vinavyoenda, Mungu anakutenga. Kuna mengi yanaendelea ambayo yatakufundisha, yatakusafisha, it will cleanse you. God cleanses you that time. Mungu pia atakuperfect kwa ajili ya kazi yake sasa. Kazi yake kubwa aliyokuwekea. That's it. Kitu kingine ni kukumbushe, naongea bado hilo swali la pili la alone time na introvert. Wewe kama seer au prophet au prophetess au mtumishi yote unatumika prophetically, utamjuaje mtu kama hauko karibu naye? How will you know your partner? The one you called your lover, my God, mfalme wangu, kama haupo karibu naye? Utamjuaje? Utajuaje sauti ya huyo umpendaye kama haujakuwa karibu naye, kujua kwamba ana sauti gani? Sauti yake akiwa anaongea with anger, akiwa anaongea katika utulivu, akiwa anaongea, nitaijuaje kama sitokuwa karibu naye, sitoishi na yeye, nitaijuaje? Hawa watu wanatumika sana, sawa, wanatumika kuongea vitu ambavyo ni directly from God. Lazima umfahamu. Vitu vingi sana vinaendelea katika hiyo period ya alone time. Ngoja nikupe kitu changu kimoja, sawa? Actually nilikuwa sitaki kuisema, lakini nikasema ngoja niseme. Majority of time ambayo mimi nakuwa alone, I am not alone. Kama nilivyokuambia mwanzoni, ni kama napigiwa simu. Napigiwa simu mbinguni. So it's like nakuwa siko mwenyewe. Na mtu kama akiweza kunishtukia nikiwa mwenyewe, either niko outside au niko inside, anaweza kaniona mimi kidogo hazinitoshi huku, kwa sababu yeye anaweza kaona naongea mwenyewe, lakini siongei mwenyewe. I have conversations. Si unajua Mungu anaweza akawasiliana na wewe kwa njia tofauti, anaweza aka communicate na wewe kama rafiki kwa njia tofauti through Holy Spirit na pia malaika zake pia wapo. So ninapokuwa time alone, siwi mwenyewe. So naomba ugundue, ukiwa unadhani, yani ile moment ina click kichwani kwako kwamba niko mwenyewe, my friend, you're not alone. The way I have beautiful conversations at that time, na mpaka saa nyingine naweza nikajisahau, yani saa nyingine utakuta nashtuka niko barabarani, na kwa sababu nimeshazoea kuwa that alone time na kuwa nafanya conversations na au wenzangu Mungu alionipa, na kuwa saa nyingine najisahau, utakuta namjibu ananiongelesha niko katikati ya watu, sawa, alafu utakuta namjibu. Sasa nikimjibu namjibu out loud kama niko nikiwa kwangu, namwambia kabisa jamani, niko nje huku watu watanishtukia.
Utadhani kama Grace sasa amerun mad, lakini that time, an alone time, hauko alone. Just try to use that alone time in your benefit. Jaribu kutumia huo muda katika manufaa yako. Which is, hilo ni kitu ambacho mimi pia nimekuja kugundua very late sana. Late sana. So yeah, saa nyingine wanakuwa rafiki kabisa kiasi kwamba una like hata ukiwa mjini umeenda kwenye issue za mjini, like I am in my own world. Mbali na hapo, cha mwisho huwa nasemaga mitume wako vizuri sana yani wako vizuri sana kwenye eneo la kukujengea wewe msingi mzuri wa kiroho. Wako very good to build spiritual foundation. Mitume kama mitume. Na tena ukipata mtume ambaye anatumika prophetically, you are the, yani boom, yani hapo stick there. Unapata mtu ambaye sawa anakujengea foundation nzuri, msingi mzuri wa kiroho imara, very strong. Alafu pia huyo huyo anatumika na Mungu kuleta fresh word from God, yani fresh word to you that changes you, that heals you, that inakuokoa wewe ndani yako. Ndio maana yani hiyo combo ya apostolic and prophetic ikiwa combined, it's very good combo. Yani mimi binafsi kwa mtazamo wangu, it's a very good combo. Yes. Ila kitu hiko ambacho kimoja, maprophets wanatumika pia kwenye solely kwenye kusema kile ambacho kilicho katika kinywa cha Mungu.
Okay.
Swali ambalo ni la kwanza ambalo nimelifanya liwe la pili, anaongea kuhusu kwamba mbona seers, prophets na prophetesses huwa ndoa zao zina misukosuko sana. Okay. Kwanza unavyosema ndoa, hapo upendo unaambatanishwa, yani upendo una connect nyinyi. Upendo ni sehemu kubwa sana ya huo umoja wenu. Sasa kabla hamjaoa au kuolewa, ulikuwa mwenyewe. Ulikuwa mwenyewe. Na kuna misingi ambayo Mungu alikujengea wewe kama wewe kumpenda yeye. Ukisoma Biblia kwenye Mathayo sura ya 10 mstari wa 37 kwenda 39, anasema ampendaye baba yake na mama yake kuliko mimi hanistahili. So kuna mahali wewe umejifunza kumpenda Mungu sana kuliko mtu yeyote. Sasa Mungu pale ambapo anakupa neema ya kuwa na mwenza, kwa kuwa na partner ambaye unamuita husband, unamuita wife, sawa eh? Atakuwa kuna nafasi ambayo atakuwekea, sawa eh, kumpenda na kumheshimu na kusubmit kwa huyo partner wako. Lakini all in all, jambo la kwanza ambalo wewe mtumishi wa Mungu, especially seer, prophets, lazima ujue kwamba Mungu yupo juu ya watu wote. Na iekaje hii? Kwa mfano sisi wanawake tumeambiwa tuwaite lords our husbands, yani waume zetu tuwaite lords, mabwana. Kwa kama ni mume wako ni bwana. Lakini usisahau kwamba kuna Bwana wa mabwana, kuna Lord of Lords, sawa eh? Kwa kama hata kama huyo husband au niseme wife ni unamuita katika hilo eneo labda ni bwana, Husband wako ni bwana, lakini jua kwamba kuna Bwana wa mabwana. Kwa hiyo God is above all people. Watumishi wa Mungu wote, na kama swali lako ulivyosema, seers, prophets and prophetesses, lazima umpende Mungu sana kuliko hata your husband and your wife. Haisemi, yani sio kwamba namaanisha kwamba usimpende, hapana, unampenda, lakini hawezi akawa above God. So kuna vitu ambavyo unaweza ukavifanya vinaweza visiwe very pleasant kutokana na hali ya kibinadamu, lakini pia ambayo sio mbaya, sawa, lakini unakuwa misunderstood.
Unakuwa misunderstood kwa sababu you are, yani upendo wako na Mungu ni unexplainable. I don't know how to niongeje hii, lakini upendo wa Mungu na wewe ni unexplainable, ni kitu ambacho hakitenganishwi na kitu chochote dunia hii. By the way, I'm not married yet, kwa hiyo nitaishia hapa kusema. Nitaishia hapa kusema haleluya. Kwa sometimes huenda kukawa kuna misunderstandings kutokana na hiyo hali, kwa sababu kuna vitu utavifanya ambavyo katika hali ya kibinadamu your partner may not understand you, na ikaleta mitafaruko na vitu kama hivyo. That is on my own perspective. There are times kwamba wewe mwenyewe katika hiyo misukosuko, katika ule upendo wa kibinadamu, you can't love your partner kwenye hiyo misuko, but inafika mahali the love of God in you ndo itakao kusaidia kusurvive kwenye hiyo misukosuko. Inafika mahali ule upendo kabisa wa Mungu, achana na ule upendo wa huyu ni mpendo wangu, mpenzi wangu, au ni mume wangu. Hii saa nyingine huo upendo huo wa kawaida hauwezi ukafunction at hiyo misukosuko. Sometimes upendo wa Mungu ule kabisa aliopenda ulimwengu ndo unaweza kukusaidia kwenye hiyo misukosuko uendelee kusurvive. Ule saa nyingine ndo unakusaidia wewe kumpenda partner wako. There are misukosuko that are unbearable in human environment. Labda niseme hivyo tu. Kuna maarifa ya kibinadamu yapo, yatakusaidia, usiyaache. Ila Mungu ni mtu wa kumdepend. Yaani usidharau maarifa unaopewa ya kibinadamu na vitu kama hivyo kwenye maeneo ya ndoa, lakini Mungu ni mtu wa kumdepend kuliko. That is on my own perspective. Okay, jambo lingine on my perspective kuhusu tabia za hawa watu. Tabia za hawa watu. Mara nyingi these servants of God kuna tabia ambazo wanakuwa nazo. Kama ulivyosema kwamba hawa watu wanakuwa introverts na hawa watu wanapenda sana alone time. Sasa imefika wakati you have a partner, you have a partner na vitu kama hivyo. Kwa mfano, unaweza ukaamka asubuhi, umeamka asubuhi pap, literally hutaki kumsikia binadamu yoyote anakuongelesha, hutaki kuinteract with any human being. You just want to be on your own world. Ikiwezekana hata unaweza ukazima simu kabisa. Yani you just want yourself with God. You just want to have that atmosphere ambayo haihutaki ingiliwe na binadamu yeyote. So unaweza ukaamka tu bap. Sasa umeamka hivyo, you have your partner. Unajua lazima kuwa kuna a little bit understanding on those, kwa sababu hauishi mwenyewe, unaishi na mtu ambaye ndio yuko karibu yako. Sasa hivyo sometimes vitu kama hivyo, labda nimesema labda kwa sababu mimi I'm not in a marriage yet. Kwa hiyo nasema labda kwa mtazamo wangu vitu kama hivyo vinaweza vikaja kama misunderstanding kwa partner mwingine na ikaleta misukosuko mbalimbali. It's true, hao watu wanakuwa na hizo character. Unaamka, you just want to be alone, you don't want to take conversation na mtu yoyote. I'm so sure kuna hizo days, I don't know, lakini waliopo ndani ndo wanaweza kaongea zaidi na vizuri. So kutokana na experience ambayo mimi labda napitia, kutokana na habits ambazo nimekuwa nazo na kuwa na alone time, huenda kawa inaweza ikaleta mtu mwingine akakumisunderstood na ikaleta mtafaruko. But ninachoelewa ni kwamba lazima muwe na maelewano. Kama ukikutana na mtu sasa ndo umeweza kuishi na your husband au your wife, lazima kuwe kuna maelewano na lazima uweze kuelewana na katika maeneo kama hayo. That's on my perspective.
Jambo la mwisho ambalo naweza nikaongea kuhusu swali lako kuhusu ndoa za hawa maseers, prophets and prophetesses, na niseme katika perspective ya watumishi wa Mungu. Jambo la kwanza, lazima nyinyi kama wanandoa mjue, as long as mnamtumikia Mungu aliye hai, Mungu aliye hai wa kweli, adui hatolala, hatosinzia, wala hatozubaa. Atahakikisha anapata nafasi ya kuwavuruga vuruga, apate mlango kufanya mambo yake kwenye ndoa yenu. Anajua akishafanya yale mavinginja vinginja kwenye ndoa yenu, hata wewe kwenda kuhudumu itakuwa ni ngumu. Kuna mahali utakuwa disturbed. Hata kama utajitahidi, lakini haitakuwa that efficient katika usahihi. Kwa hiyo mtu mzuri wa kumtumia ni huyo unayemuita mume wangu, mke wangu, ni yule aliye karibu yako. Unaisema this is my best friend, my bestie. Oh, best friend eh? Okay. Endeleeni kuwa na my best friend. Endeleeni kuwa na hao watu. Lakini kama unampenda, it's better. It's better umwache. Yani it's better you umuondoe kitaratibu for his or her own safety, huyo best friend wako. Kwa sababu for sure he or she will be used. Atatumika. Just know. Akikosea, akikwama mahali, atatumika kukupata wewe. Na mtafaruko, mtaachana vibaya. Okay, kwenye hiyo perspective ya best friend, kwa mfano unasema unampenda best friend wako, it's better mkawa cool friends, like cool, lakini a friend from afar. Kama unataka uendelee kuendeleza mahusiano na wewe, unasema best friend, mtu wangu wa karibu sana, yani huyu ni wa karibu sana huyu. Kama unampenda basi iwe from afar. From afar it will be safe. Kwa hiyo nikirudi kwenye hiyo wanandoa ni kwamba it's true kwamba mme au mke anaweza katumika, asipokaa sawa anatumika na shetani kuja kuleta uharibifu kwenye ndoa. Lakini jiulize, mbona kuna ndoa za watu wengine ambao ndio ni maseers, ni maprophets na ni watumishi wa Mungu wengine ambao ni wakubwa kabisa ambao bado zimedumu. Sio kwamba hawapitii misukosuko, wanapitia, ila kwa rehema na neema za Mungu ambazo wao wenyewe walijishughulisha katika maeneo ya kimaombi, kujengana katika misingi mizuri ya kimungu katika eneo la ndoa, ambapo wao iliwasaidia kushinda hivyo vita, misukosuko na bado kustick together. The only helper is God. The only helper is God. Najua utakuwa una tactics zako za kidunia, zipo, sio mbaya kuzijua. Ni elimu pia kidunia ambayo itakusaidia, lakini also depend on God. Sawa? Ndio maarifa hayo ya kidunia yatakusaidia, lakini pia katika ndoa yenu depend sana, mtegemee Mungu, maana ndio tegemeo letu na kimbilio letu kwenye nyakati zote. So Mungu akubariki sana mpendwa wa Mungu kwa kuuliza hilo swali, huenda kawa linaweza likawajenga watu wengine au wakaweza kujua maarifa mbalimbali ambayo wanaweza wakasaidia kwenye maisha yao na kihuduma kiujumla. Mungu akubariki sana pia na wewe ulioangalia hii video hata mwisho. Usisahau kulike, kushare hii video kwa watu mbalimbali, maana unavyozidi kushare inawafikia watu mbalimbali na ni vizuri iweze kuwasaidia watu, ili tuzidi kujengana, tena tujengane imara katika mwili wa Kristo. Na kutakia siku njema, kibali cha Mungu kiambatane nawe na baraka zake pia ziambatane na wewe siku ya leo. Mungu akubariki. Shalom.